Na mtazamaji wa ITV, ni Alhamisi ya Aprili 9, 2020. Tunakuambia karibu sana katika Kumekucha, na kwanza kwa kwanza tunaanza kutazama yale ambayo yamejiri katika magazeti kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Bahati Alex, mwenzangu ni Agnes Almasi. Habari ya asubuhi Agnes.
Ni njema kabisa Bahati Alex. Habari ya asubuhi.
Kubwa ni salama tu. Kubwa ni lipi leo?
Ni kuhusiana na wadau mbalimbali ambao wanaendelea kujitoa kusaidia masuala mazima ya kupambana na korona nchini.
Karibu sana.
Asante. Habari za asubuhi mtazamaji wetu popote pale ulipo. Jina langu ni Agnes Almasi. Tukianza na gazeti la Nipashe linasema kina Mbowe wakata rufani mahakama kuu, ni kesi ya uchochezi waliokamuliwa mamilioni kortini, korti ya Kisutu. Habari hiyo ipo ukurasa wa pili. Ukurasa wa tatu kuna habari inasema anyonga mkewe hadi kufa na ajinyonga waacha watoto watatu. Mafanikio miaka 4 ya JPM TAMISEMI yaanikwa. Habari hiyo ipo ukurasa wa 8. Ukurasa wa pili kuna habari inasema China wadau waipiga jeki Tanzania janga la corona. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Nipashe siku hii ya leo. Tukienda katika upande wa Majira linasema kwamba michango ya corona yazidi kumiminika, wadau wa mkabidhi waziri mkuu shilingi bilioni 6, Rostam Aziz atoa mchango binafsi wa bilioni 1, kampuni ya Twiga yavunja rekodi, mgonjwa mmoja aongezeka. Habari hiyo ipo ukurasa wa 4. Bosi Jamii Forum ahukumiwa atiwa hatiani. Habari hiyo ipo ukurasa wa 4. Na pia hapa kuna habari picha ikimuonyesha waziri mkuu akipokea msaada huo. Ukurasa wa 16 gazeti hili la Majira linasema polisi hawataka wananchi kufunga kamera kwenye majumba. Na ukurasa wa 11 kuna habari inayosema ubalozi wa Tanzania wapongeza China kwa kudhibiti corona. DRC kutumia mikakati ya Ebola kudhibiti corona. Habari hiyo ipo ukurasa wa 19. Na ukurasa wa 17 kuna habari inayosema wakamatwa kwa kuingia nchini kinyume na sheria. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Majira. Tukienda katika gazeti la Mwananchi nalo lina habari hapa linasema bajeti TAMISEMI yajikita kuboresha elimu afya, mabilioni yatengwa kujenga shule, maabara, hospitali na zahanati. Habari hiyo ipo ukurasa wa pili. CAG afichua matatizo sekta ya maji. Habari hiyo ipo ukurasa wa pili. Korona yabadili utaratibu uboreshaji wa kiki wapiga kura. Habari hiyo ipo ukurasa wa 4. Na ukurasa wa 5, Kigwangalla asema haogopi kutumbuliwa akijibu hoja matumizi ya shilingi bilioni 2.58. Vita ya korona yapewa shilingi bilioni 6, daladala da kupewa sanitizer. Na huu ndo muonekano wa gazeti la Mwananchi. Gazeti la Tanzania Daima nalo linasema mafisadi wampiga chenga Magufuli, wapiga mabilioni DAWASA, Wizara ya Maliasili na Utalii na TTCL. Habari hiyo ipo ukurasa wa 4. Kigogo Jamii Forum wahukumiwa kulipa milioni 3. Habari hiyo ipo ukurasa wa pili. Na ukurasa wa 3 kuna habari inasema taasisi ya taka Tanzania ifutiwe madeni. Ukurasa wa 3, Askofu Bagonza atoa ujumbe mzito wa Pasaka. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari Leo nalo lina habari hapa inasema vita ya korona yapata nguvu kubwa. Habari hiyo ipo ukurasa wa pili. Mvua za vunja rekodi ya mwaka 1970, nyingine kubwa zaidi. Habari hiyo ipo ukurasa wa 8. NEC tuna fedha za kutosha uchaguzi mkuu. Habari hiyo ipo ukurasa wa 3. Bajeti TAMISEMI neema lukuki mwaka 2020 2021. Habari hiyo ipo ukurasa wa pili. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Habari Leo. Tanzania nalo kuna habari zinasema Rostam atoa shilingi bilioni 1 kukabili korona, zitanunua vitakasa mikono kwa wapanda daladala Dar es Salaam, Zanzibar. Mgonjwa mmoja ongezeka nchini, Majaliwa asema 396 wapo karantini. Bajeti TAMISEMI yajikita kwenye elimu afya. Habari hiyo ipo ukurasa wa 7. Serikali yatoa msimamo mkopo WB kusaidia elimu wanafunzi wanaopata mimba. Habari hiyo ipo ukurasa wa 7. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Mtanzania. Uhuru nalo linasema Tanzania zidi kung'ara kwa ukuaji uchumi Africa. Habari hiyo ipo ukurasa wa 3. Muswada matumizi viungo vya binadamu wakaribia. Habari hiyo pia ipo ukurasa wa 3. Lukuvi yatangaza uhakiki wa vijiji vya karibu na hifadhi. Habari hiyo ipo ukurasa wa 5. Hotuba ya ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Habari hiyo ipo ukurasa wa 11 hadi wa 17. NEC yatenga shilingi bilioni 300 kufanikisha uchaguzi mkuu. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Uhuru. Citizen nalo lina habari hapa, kuhusiana na bilioni 800 kusaidia wizara ya TAMISEMI na bilioni 6 zatolewa kupambana na corona nchini. Na huu ndio muonekano wa gazeti la The Citizen siku hii ya leo. Tukienda katika gazeti la Daily News nalo linasema bajeti ya TAMISEMI ni neema tupu. Lakini kuna habari picha hapa ikimwonyesha waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu na balozi wa China nchini Tanzania Wonki. Hapa ikimwonyesha waziri huyu wa afya akimpima nyuzi joto balozi huyu. Utalii wa Afrika Mashariki waathirika na COVID-19. Habari hiyo ipo ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Daily News. Lakini michango ya vita ya corona yaendelea, na huu ndio mwonekano wa gazeti hili la Daily News. Tukienda katika gazeti hili la The Guardian nalo linasema kwamba kuna kwanza habari picha hapa ikimwonyesha pia waziri wa afya wa Tanzania Ummy Mwalimu na balozi wa China Tanzania Wonki jana walivyokuwa wakipokea vifaa vya kusaidia kupambana na corona, na shilingi bilioni 6.2 zatolewa kupambana na corona. Wizara ya TAMISEMI na kuhusiana na bajeti yake mwaka 2020 2021, na huu ndio muonekano wa gazeti hili la The Guardian. Tukienda upande sasa wa michezo, tukianza na gazeti hili la Sport Extra linasema kishindo cha JCM Yanga balaa kufanya usajili wa kutisha, sasa mishahara posho kambi uhakika. Na kuna habari hapa inasema FIFA yaingilia usajili wa Makambo Okwi Bongo. Hapa kuna habari picha ikionyesha tokomeza corona, watu wakinawa mikono. Mkude amvuta kiungo mpya Simba SC. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Sport Extra upande wa mbele. Upande wa nyuma linasema Ronaldinho atoka gerezani, Jose Mourinho matatani Spurs, Corona yageuka dili Man United. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Sport Extra upande wa nyuma. Nipashe na upande wa nyuma lina habari zinazosema Kaduguda afunguka mabilioni ya Mo, aeleza fedha si tatizo kwa mwekezaji huyo, asisitiza mabadiliko yanahitaji muda, uvumilivu. Yanga ya msafiria Kisinda. Na hapa kuna habari picha ikimwonyesha mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Haji Manara akisalimiana kwa miguu na mhariri mtendaji wa gazeti la Nipashe Beatrice Bandawe alipotembelea chumba cha habari cha kampuni ya The Guardian eneo la Mikocheni. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili. Majira nalo linasema JCM warudi kwa kishindo, Yanga waanza na mfumo kisha usajili wa kishindo, msimu ujao bingwa kutua Jangwani. Tamko la FIFA la shusha presha ya usajili. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Majira upande wa nyuma. Tukienda Mwananchi, FIFA yaziokoa klabu za ligi kuu, kinara wa mabao ligi kuu ya wanawake atuma salamu nzito. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwananchi upande wa nyuma. Tanzania Daima nalo linasema Samatta funguka makato ya corona EPL. Habari hiyo ipo ukurasa wa 23. Na JCM inasema hatuna tatizo na mtu Yanga. Habari hiyo ipo ukurasa wa 23 pia. Mkwabi achonoa mabilioni ya Mohamed Dewji Simba. Habari hiyo ipo ukurasa wa 23 pia. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Tanzania Daima upande wa nyuma. Habari Leo nalo lina habari za michezo zinazosema uwekezaji Simba utata mtupu, JCM Yanga CSC sasa wavunja ukimya. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Habari Leo upande wa nyuma. Mtanzania nalo linasema serikali yatoa mwezi mmoja mshindi wa BSS alipwe. Na hapa kuna habari ya burudani inasema corona ya mliza Rose Ndauka. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Mtanzania upande wa nyuma. Uhuru nalo upande wa nyuma nasema Madam Rita matatani BSS, serikali ya mbana amlipe mshindo zawadi yake ya milioni 50. Mdhamini asema alishatoa fedha kitambo. Gumzo laibuka bilioni 20 za Mo. Kina Morrison Nchimbi wa Mkuna Email.
Habari hiyo ipo ukurasa wa 23 na huu ndio muonekano wa gazeti la Uhuru upande wa nyuma. Kufika hapo mimi nimehitimisha kukusomea vichwa vya habari vilivyojiri katika magazeti ya siku ya leo yaliyotufikia katika meza yetu ya Kumekucha. Nikurejeshee kwake Bahati Alex.
Agnes Almasi, shukrani sana kwa taarifa hizo ambazo zimejiri katika magazeti ambayo yametufikia leo, lakini naona kubwa ni kuhusiana na corona, na tuendelee tu kuchukua hadhari zile ambazo tumekuwa tukisisitizwa na wataalamu wa afya.
Hakika.
Shukrani.
Asante.
Na mtazamaji, ilikuwa ni sehemu yetu ya kwanza ya kipindi hiki cha Kumekucha. Tumeangalia zile taarifa ambazo zimejiri katika magazeti kwa siku hii ya leo, kama ambavyo umemsikia na kumtazama Agnes Almasi. Endelea kuitazama ITV, punde tutarejea kwa ajili ya sehemu yetu nyingine ya kipindi hiki cha Kumekucha.